Haya. Okay. Abantu baminto b'Ekerenyo mbuya more, mbuya more naende. Nabeire ngoche emesangerekano emenge sana iga iga Ekerenyo, lakini inana gocha omosangerekano omonene buna oyo iga rero. Abanto baminto mbuya mono ase ogocha iga. Bono ntobwate abageni abanene iga ntagete koreta, naende toba amasikani batokwanere tari boigo. Lakini mbatebie egento ekemo abanto baminto. Baminto, inche abarai ba Gusii bonsi nabarangeretie nabo ngokora egasi igo botambe. Gotobwate ekomiti ase omweshimiwa mwaka o Professor Ongeri ere omonyakerogo. Nkabarangeri bonsi togakaransa inse. Nkababoria abanto baminto ngochi gotwara tore chi by election Gusii, ntobwate by election Ekerenyo, ntobwate eyende Nyamaiya na asande. Bono ntebi ngo ng'aki moroche. Omwana ominto Joash Nyamoko ore omochumba oito North Mugirango iga, naende ntagete gokora amasikani ase abanto bonsi. Nkamobori ng'aki oroche, ere bweka omonyene agatotebi tokaranse twensi. Ng'a nachire rogoro arika nakwanire na abanto bonsi, abanto bonsi ng'ochiete akamoa obosangora agacha agachenchia ebinto biao, agacha ng'ochiete akamoa obosangora agacha agachenchia ebinto biao, agacha agotebia amang'ana amao. Gose bono tari boigo? Inche bono onde na amang'ana ayio onsi mwateba, tobekere Jeremia Ongao chikura, ntokoretie amang'ana ayio? Nkabere mbasabe ntararangeri Boni Khalwale, abanto baminto, mobaisa konsokia. Gaki monsokie, monsokie abanto baminto. Obokayi oyo bogokoruga iga, igo batagete ng'anche korora obosoku ase abasani abane, ng'anche Abagusii banyangire, na motagete igo? Mokore buna momaete gokora botambe amasikani. Senator Boni Khalwale, please come and say hi to these people. Omomura oyo nomonto omuya, naende nkorera yane, notwarenge sobo Friday. Mheshimiwa, salimia hawa Wakisii, unaona vile wanakupenda. Haya.
Abantu ba Mindoe, jina yangu ndio Khalwale. Mimi ndio Dr. Boni Khalwale, rafiki ya ukweli ya Mheshimiwa Fred Matiang'i. Ninakuja hapa kwa hiyo heshima kwa sababu Mheshimiwa Matiang'i alipotangaza kwamba anataka kuwa rais, and because we know each other for many years, tukapanga mkutano wa masaa 4, wanaume wawili kwa room yenye tulifunga. Matiang'i told me many things, but today I want to tell you, you turned me wakati ulisema kwamba unaomba kuwa rais and because you have a dream kwamba in 2 years if president you would apply brutal government efficiency. Those were his words. Brutal government efficiency. What that means ni kwamba an efficient government does not tolerate corruption. Shida ya Kenya ni corruption. Vile mnaona our president saying anataka nchi iende Singapore style na anazungumza vile atatumia pesa trilioni 5, hajui shida ya kuenda huko sio pesa. Shida ya kuenda huko ni kwamba mawaziri wake Duale, Murkomen, wote mnawajua ni waizi. Pesa ya kutupeleka huko wanakula. Even if you give them, they're going to share the money, we will not get there. Fred, I want to urge you, vile Wakisii wako na wewe, shikana na George Natembeya. Huko kwetu tuko na Mudavadi na Wetangula, Mimi Khalwale na George Natembeya, we have buried them. Now they have resorted shooting at us. Yesterday they almost killed me outside Wetangula's home. May God bless you. My wife Diana Moragwa amesema nimsalimie, ndio amenitengenezea chai asubuhi nikija huku. Asanteni sana.
Oyo moka itotalibo. Mheshimiwa Dr. Mukhisa Kituyi ni rafiki yangu sana sana, wacha awasalimie pia, alafu nimuite Mheshimiwa Natembeya tumalize na Mheshimiwa Karua. Haya, Mheshimiwa Kituyi.
Abantu wangu yamwe, mimi nitasema tu mawili. La kwanza ni kuhusu Ruto. Huu uchaguzi ni dry run. Dry run ni practice for the main race. Fursa ya kuonyesha Ruto kwamba hawezi kuiba kura, kuonyesha Ruto kwamba watu wetu si malaya, anaweza kununua na pesa ametoa kwa bonus ya chai, kuonyesha Ruto kwamba anajidai amesoma lakini mjinga. I have always challenged Ruto. I say he lies that he has a PhD that he earned. Why does he challenge by proof that somebody wrote the PhD for him? Na akisimama mbele yake anasema opposition the position are fools. They don't know what they say. He is the one who doesn't know what he's reading. Hajui yenye anasoma. Hawezi kufikiria you can steal your way to first class, first nation status. Nirudi nyumbani. Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, nyinyi kwa wakati huu ndio vinara viongozi wa Kavirondo. Hata sisi watu wa upinzani, wakati tunakubatana na wenzetu kutoka East of Rift, hatutakuwa na nguvu kama watu wetu hawako united behind us and we ourselves are united as leaders. Tafadhalini mkubaliane kwamba you now build a foundation of a Kavirondo axis for national opposition unity. Na mwisho kabisa, kwa lugha yetu wanasema a dying cow does not hide its private parts. Ukiona Wetangula, spika wa bunge, anaenda kubomoa nyumba ya mbunge, wanatupa mawe na shooting kwa mkutano ya viongozi, it's a dying cow doesn't put its legs together. Tueleze tu mwisho kabisa kabisa kabisa, tafadhalini, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, stones are only thrown at a tree that has fruits. They never throw stones at a eucalyptus tree. Wakiwafuatilia wanaona your time is now. Asanteni. Na mwisho, napenda kuwashukuru watu wa Nyamira, mlinipatia rafiki kipenzi changu Henry Dickens Nyataiga Onyanjo Obwocha, son of Paulina Mandele and the Second World War veteran Mzee Jeremiah Nyabuto Obwocha. Akaenda zake akania rafiki mwingine Daktari Fred Matiang'i. Asanteni sana.